Mimi naitwa Moso Lamai kutoka kijiji cha Naiyobi. Tatizo linalohusiana na barabara katika kijiji hiki, kata hii ina vijiji vitatu: kijiji cha Naiyobi, kijiji cha Kapenjiro na Iltulele. Zote ni barabara mibofu sana, ikiongozwa na barabara la kijiji cha Iltulele, kijiji cha Kapenjiro na kijiji cha Naiyobi. Tunaomba serikali yetu ya Tanzania, akiwepo mwakilishi wetu wa serikali ndugu Mheshimiwa Mbunge William Ole Nasha, serikali yetu waweze kutuangalizia mawasiliano hiyo ya barabara ambayo miundombinu hiyo ndio inaleta maendeleo katika kata yetu ya Naiyobi.
Kwa jina naitwa Isa Solomon Shwaka, ni mkazi wa kijiji cha Naiyobi, kata ya Naiyobi. Barabara ni mbovu sana, ukijaribu kuangalia miundombinu kiukweli tuna shida sana. Transport inakuwa ni shida, kwani wananchi kama wakiugua hapa kiukweli hatupati msaada. Unaweza ukashangaa ambulance kwanza mpaka kufika huku inakuwa ni shida. Watu wanafariki kwa ajili ya kukosa transport ya haraka sana. Hivyo basi tungeomba hata ingewezekana barabara kutoka kijiji hiki cha Naiyobi hadi Iltulele, kuna uwezekano serikali ikiamua itatuunganishia barabara kutoka hapa hadi Iltulele.
Mimi naitwa Solomon Shwaka, mwenyeji wa kijiji cha Naiyobi. Kwa kuelezea swala la mtandao ni kwamba sisi tunaomba mamlaka kupitia mbunge wetu watupe kibali, waweze kutupa kibali au waweze kukubaliana na kampuni wanaokuja kutuwekea mtandao, kwa sababu kampuni hizo waliwahi kuja hapa wakapima maeneo, tukapendekeza wote maeneo hayo yakakubalika. Kwa hiyo sasa wao wanasema kwamba mamlaka wanasema kwamba wao wanawanyima kibali. Kwa hiyo sisi tunaomba kibali ili tuweze kupata mawasiliano, kwa sababu sasa hivi kama jinsi dunia inavyokwenda, nasi tunataka kwenda kama dunia inavyokwenda sasa hivi. Sasa hivi kama hamna mawasiliano, sasa hivi kama hamna mawasiliano inatokea shida mingi.
Ni kweli kama unavyosema, eneo hili la bonde la Empakai ni eneo maarufu, lakini vile vile lenye umuhimu wa kipekee sana katika biashara ya utalii ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini ukiacha hii bonde la Empakai, jirani yake kuna eneo la utalii maarufu sana kama eneo la Ziwa Natron ambalo vile vile lipo karibu na mlima wenye volkano hai katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki unaojulikana kama Mlima Lengai. Sasa ukiacha masuala ya uhifadhi na utalii, eneo hili vile vile wanaishi wananchi wapatao 17,000 katika kata ya Naiyobi. Unafahamu eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni eneo ambalo matumizi ya ardhi mseto linaruhusiwa pamoja na biashara ya utalii na uhifadhi, lakini vile vile wanaishi wananchi ambao wameruhusiwa kisheria. Sasa ni kweli kama unavyosema, barabara hii kutoka Viewpoint mpaka Naiyobi kwa miaka ya karibuni imeharibika sana. Sasa kutokana na changamoto hiyo, mimi kama mbunge nimewasiliana na tumefanya majadiliano na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambao kimsingi ndio wenye jukumu la kuendeleza miundombinu ya barabara katika eneo la hifadhi, na wao katika bajeti ya mwaka huu, bajeti yao ya mwaka huu wametenga shilingi bilioni 1.1 ili kuwezesha barabara hii iweze kutengenezwa. Sasa kabla sijaja kwenye kikao na wananchi, nimewasiliana na uongozi wa hifadhi ya Ngorongoro ambao wamenihakikishia kwamba sasa mkandarasi ameshapatikana na wanategemea ujenzi wa barabara hii utaanza muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo tegemeo langu ni kwamba sasa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wataharakisha taratibu na mchakato wa ujenzi ili changamoto hii ambayo imekuwa ni kero kwa ajili ya watalii lakini vile vile kwa ajili ya wananchi iweze kuisha. Ni kweli kabisa kwamba moja kati ya changamoto zilizopo katika kata ya Naiyobi ni mawasiliano ya simu. Huduma ya mawasiliano ya simu kwa kweli ni hafifu, ukiacha sehemu kidogo katika kijiji cha Kapenjiro, kimsingi kata nzima yenye vijiji vitatu ina changamoto kubwa ya mawasiliano. Na ukiangalia wilaya ya Ngorongoro, Nafikiri Naiyobi ni moja kati ya kata tatu tu ambazo zimebakia hazina mawasiliano mazuri ya simu. Kata zingine ni Oldonyo Sambu, lakini vile vile kata ya Ngaresero. Sasa kutokana na changamoto hii ambayo kwa kweli lazima niseme sio tu ina athari kubwa kwa utalii, lakini vile vile kwa uhifadhi, kwa sababu kwa mfano ile eneo la Embakai mara nyingi watalii wanakuja kupiga kambi, kufanya shughuli za kitalii. Sasa kwa mfano wakipata shida, hakuna namna ya kuwasiliana ili waweze kupata msaada haraka. Kama utakumbuka, eneo hili ndipo ndege ile ya Coastal Travels ilipoanguka. Sasa hebu angalia, kwa mfano ikitokea changamoto kama hiyo, unawasilianaje kuweza kunusuru maisha ya watalii au hata Watanzania wengine au wageni wengine ambao wanakuwepo hapa? Kwa hiyo mawasiliano ya simu ni muhimu sana. Lakini vile vile kwa wananchi wangu 17,000 wanaoishi kwenye kata ya Naiyobi, kwa kweli kero ya mawasiliano imekuwa ya muda mrefu na hawawezi kupata mawasiliano, kuwasiliana wakipata shida. Sasa mimi nilichofanya kama mbunge ni kwamba nimeongea na makampuni ya simu na kwa bahati nzuri sana nimeweza kuongea na kampuni ya Halotel na wamefika hapa, wameangalia na wamekubali kutuwekea mnara katika eneo hili. Sasa kinachozuia sasa kwamba bado huduma kuanza ni kwa sababu mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro bado hawajatoa kibali cha ujenzi. Sasa nimekuwa nikifuatilia, wameniahidi kwamba wanaifanyia kazi, lakini rai yangu kwao ni kwamba waharakishe taratibu zile za kupata kibali, kwa sababu Halotel wanaweza wakaondoka tena wakaenda sehemu nyingine, wakati sisi tunahitaji huduma ya mawasiliano sio tu kwa ajili ya utalii, lakini vile vile uhifadhi na wananchi wanaoishi katika kata hii.